Bwana Yesu asifiwe sana. Popote pale unapotutazama, tunakukaribisha kwa ibada zetu. Hapa ni Breakthrough Cathedral Lodwar, na tuna furaha kuungana nawe popote pale ulipo katika ibada hii. Bwana akubariki sana unapoungana nasi, tuweze kuendelea pamoja na Bwana atakubariki. Namshukuru Bwana kwa siku ya leo ambaye ni siku ameifanya, na ningependa popote pale tulipo, kabla hatujaenda kusikia neno la Bwana, najua umeshaandaa Biblia yako, umeshaweka wakati wa kuweza kusikiza neno la Bwana, lakini kabla hatujafungua neno la Bwana, hebu tukaweze kuanza na maombi kwanza. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa wema wako na kwa uaminifu wako. Asante kwa siku hii ya leo, na asante kwa kila mmoja Bwana walio hapa na hata wale ambao wanatusikiza kutoka manyumbani, wale ambao wataweza kuona video hii baadaye. Bwana, tunaomba ya kwamba kila atakayetazama Bwana mkanda huu, neno lako lina uwezo wa kubariki na kubadilisha. Kwa neno lako Bwana, ninaomba ukaweze kuunguza maisha, ukathibitishe imani Bwana, ukatujenge kwa mtu wa ndani na ukajitukuze kupitia kwa neno lako. Asante Bwana, maana wewe ni mkuu. Ithibitishe neno lako Bwana kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Sema amen. Basi tutashukuru Bwana kwa asubuhi ya leo. Tunataka kwenda katika neno la Bwana, kitabu cha Ufunuo sura ya 3. Nitasoma mistari miwili tu kuanzia mstari wa 10. Kitabu ni Ufunuo sura ya 3 mstari wa 10 na 11. Zingine unaweza kusoma baadaye kwa wakati wako. Revelation chapter 3 verses 9, verses 10 and 11. Tasoma kwa Kiswahili, maandiko yanasema, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitoa taji yako. Wacha nisome tena. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Napenda sana mstari ule wa 10 anaposema ya kwamba kwa sababu umelishika neno la subira yangu, nitakulinda na saa ya kuharibiwa. Nitakulinda, nitakuhifadhi, nitakutunza na saa ya kuharibiwa. Ni ahadi ambayo Bwana anapea kanisa, na anasema ya kwamba kwa kanisa lile, kwa sababu umeshika neno la subira. Neno la subira ni injili ya Kristo ambayo inahitaji subira. Ni neno la Bwana, agizo la Bwana, amri ya Bwana ambayo inahitaji subira ili kuweza kuitenda na kuitimiza. Na anatupa ahadi. Ahadi za Bwana zote zina masharti. All the promises of the Lord are conditional. Anaanza na kusema kwa sababu umelitunza neno la subira, nitakulinda, nitakuhifadhi, nitakuokoa na saa ama wakati wa kuharibiwa. Huu ni wakati wa hatari, huu ni wakati mgumu, wakati wa kuharibiwa. Biblia ya Kiingereza inasema the hour of temptation. NIV inasema the hour of trial. That means pana wakati wa temptation, pana wakati wa trial, pana wakati wa kuharibiwa ambao huja katika maisha ya watu, ambao huja katika kanisa na katika maisha ya wateule. Na hii si jambo ambalo ni unique kwa mtu binafsi. Maandiko yanasema linakuja kwa watu wote walio katika ulimwengu ili kuwajaribu wakaao katika ulimwengu huo. The hour of trial.
ama the hour of temptation. Inaweza kuja kwa a group of people, inaweza kuja kwa family, inaweza kuja kwa society, inaweza kuja hata kwa taifa. Unapata taifa fulani fulani inapita kwa lisaa la majaribu na mtihani mkubwa. Jamii inaweza pita as a family kwa jamii amni kwa wakati wa majaribu na mtihani, lisaa la kuharibiwa. Hata ulimwengu wote as we are going through right now, unaweza pita katika kipindi fulani ambacho the whole world inapita kwa lisaa la kujaribiwa ama wakati wa kuharibiwa, wakati wa mtihani. Is a period of time yenye inaweza pata society, inaweza pata family, inaweza pata taifa, inaweza pata a continent, inaweza pata taifa nzima, but a group of people wanajipata kwa hali ambayo kama vile maandiko yanasema lisaa la kuharibiwa, lisaa la kujaribiwa na lisaa la mitihani, wakati ambao ni mgumu na ni mzito na hauwezi ukauepuka. You cannot shorten it or extend it. Iko determined ya kwamba upite katika kipindi hicho kwa wakati huo. Mfano ni wana wa Israeli walichukuliwa wakapelekwa Babiloni utumwani, na maandiko yanasema for 70 years watakuwa utumwani. Wayahudi wana wa Ibrahimu, uzao wa Ibrahimu, Ibrahimu aliambiwa uzao wako utaenda utumwani miaka mingapi? 400 years. Wakawa for 430 years utumwani, kipindi cha mitihani na majaribu. Nao maandiko yanasema ya kwamba kwa sababu umelitunza neno la subira nitakuhifadhi. Neno hili kuhifadhiwa sio kuondolewa, si kwamba nitakuepusha, but I will preserve you. Nitakuhifadhi, nitakutunza katikati ya hiyo saa ya kuharibiwa. Na hiyo ndio ahadi ambayo Bwana anatupatia ya kwamba atatutunza katika wakati wa kuharibiwa. Ahadi yake ni kwamba atatuhifadhi. I will keep you, I will save you, I will preserve you through the hour of trial. Tawahifadhi katika wakati wa kuharibiwa kwa sababu umelitunza agano langu. Hiyo ndio agano, I mean ndio conditions, ndio sharti ya hiyo ahadi. Nataka tuangalie some other conditions za preservation. Tutahifadhiwa kwa sababu ya kitu fulani, tutahifadhiwa kwa sababu ya kufanya kitu fulani. Maandiko yanasema kwa sababu one, umeshika neno la subira, nitakuhifadhi. So actually tunaanzia na hiyo, na hiyo ndio ya kwanza, kwa sababu umelishika neno la subira. That is condition number one. I will preserve you. Why? You have kept the word of my patience. In other words, kwa subira umehifadhi neno, kwa subira umehifadhi ahadi zangu, kwa subira umeshika sheria yangu. Na anasema kwa sababu ya hiyo, kwa kuvumilia na kwa kustahimili umeishika, umetunza neno langu, nami nitakuhifadhi. That's why it is important kutunza neno, kuishi katika neno, to practice the word, to live according to the word. That's why it is important kujaribu kulitii neno linavyosema, maana maandiko yanasema tunavyofanya hivyo tutahifadhiwa katika wakati wa kuharibiwa. And may I submit once again, in case maybe umepitiwa na hii, wakati wa kuharibiwa unaweza kuwa once in life, unaweza kuwa kulingana na mipangilio ya Bwana twice in life, or even mara tatu. Ni kulingana na vile Bwana anakusudia. Time after time kuna kipindi fulani cha mitihani yake Mungu, kipindi fulani cha kujaribiwa kwa imani yetu. Mtumishi wa Mungu Yakobo anatuambia kwamba kujaribiwa kwa imani yetu kunafaa, maana kuna kuleta subira na pia kuna kutokea kama dhahabu. So condition number one actually ndio hiyo, because you have kept the word of God, kuhifadhi neno la Bwana. Condition number two iko hapo chini. Maandiko yanasema kwamba shika sana ulicho nacho. Ni kushika sana, ikushika sana, keeping firmly or holding firmly to what you already have.
Kwa sababu umeshika sana ulicho nacho. Maandiko yanasema shika ulicho nacho, mwingine asije akakupokonya taji yako. So sharti ya pili ni kutunza ulicho nacho, kutunza hazina ulizo nazo, kutunza baraka, kutunza ulichopata. Wakati kama huu ni wakati wa mtu binafsi na kutunza alicho nacho, especially wakati ambapo hatukutaniki kama tulivyokuwa tunakutanika. It's about now a personal decision ya kwamba nitaenda kuhifadhi what I have, nitaenda kutunza kile nilicho nacho. Na tunapotia bidii kutunza tulicho nacho, naye Mungu naye anatusaidia katika kipindi cha the hour of trial, the hour of temptation. Kiswahili inasema wakati wa uharibifu. Mungu anatutunza. Nyakati kama hizi ni nyakati za kila mtu kivyake. Si kwamba tunachukiana, ni kwa sababu tunapendana sana. Tunapendana sana kwamba hatutaki kusalimiana. Tunapendana sana kwamba hatutaki kukaribiana. Tunapendana sana kwamba hatutaki kuambukizana. And that's why we are keeping distance. Not that we hate each other, but we want to save each other. And that's why pia katika wakati kama huu when we are supposed to be tuko kwa ibada tumejaa, tunaona nyumba iko tupu. Na ni kwa sababu hiyo tunasema ya kwamba ulicho nacho si wakati ungoje ushirika, si wakati ungoje wapendwa wawe ni wengi, si wakati ungoje tuwe na wachungaji wa kukuombea na kukupaka mafuta. Ni wakati wa kutunza ulicho nacho popote pale ulipo. Number 3, tunapoendelea na conditions of preservation, masharti ya kuhifadhiwa, kama anavyosema kwamba nitakuhifadhi katika wakati ama la lisaa la uharibifu. Tumeona mambo mawili ya kwamba kulihifadhi neno la ahadi, kuhifadhi neno la uvumilivu, the word of patience, alafu kushika ulicho nacho mwingine asije akakupokonya. Number 3 ni kuazimia kuweza kushika sana Mungu wako, determining to hold on to your God. A determination to hold on, kusudio la kushika sana Mungu wako itakusaidia katika kule kuhifadhiwa pia wakati wa uharibifu unapofika. Mifano miwili tutaona Danieli na marafiki zake walipokuwa Babiloni. We are not going to read, ni story mrefu, actually the whole book of Daniel itakueleza mambo mengi kuhusu hawa wapendwa. Lakini one thing tunaona katika maisha ya wapendwa hawa, kwanza walikuwa nao katika kipindi chao cha kuharibiwa. Story yao yote iko katika wakati ule Israeli walikuwa katika kipindi chao cha temptation, wakati wa 70 years of captivity ndio Danieli iliandikwa, na mambo yote ambayo yalifanyikia Danieli yalifanyika wakiwa uhamishoni kule Babylon. Tunaona nini katika maisha ya Daniel? One thing tunaona Danieli walihifadhiwa throughout hiyo kipindi yote. And why? Daniel na marafiki zake wale watatu, Shadrach, Abednego na Meshach, walishikilia sana kwa ukaribu Mungu wao. Walishikilia sana kwa ukaribu Mungu wao, na they were preserved throughout that period of 70 years uhamishoni, in exile. Hii inaweza kuwa na kusikika kama ni rahisi. Hebu lakini tuulizane maswali na tuangalie hali ya Danieli na hali yetu sisi sasa. Tayari kanisa la Kenya na ulimwenguni kote tunaongea, nashindwa kutumia neno tunalalamika, lakini tunalalamika kweli, tunateta, we feel like tumenyanyaswa, tunataka kuwa kanisani, tunataka kuabudu, mbona makanisa yamefungwa? Tunasikia vibaya ukweli. Lakini hebu jiweke kwa miguu ya Danieli. 70 years wako uhamishoni nchi ya Babiloni, ambako hawako wanaabudu Jehova. Huko mfalme alikuwa ni Mungu wa kuabudiwa na miungu mingine. Na sio tu kwamba mfalme ndiye alikuwa Mungu wa kuabudiwa, sheria zilikuwa zinatungwa. Kumbuka mbunge la wakati ule Babiloni waliketi parliament na wakatunga sheria na wakasema hapa pasiabudiwe Mungu mwingine.
isipokuwa ni wewe Nebukadneza mfalme. Na mbunge ikapitisha na sheria ikapelekwa kwa rais, na maandiko yanasema rais akatia sahihi, ikawa ni sheria, na yote ilikuwa ni ya kuzuia Danieli asije akaomba Mungu wake. But what happened? Maandiko yanasema Danieli akafungua madirisha ili waone, na mara tatu kwa siku akaomba kwa Mungu wake Jehova, Mungu aliye hai. Alishikilia sana Mungu wake hata wakati wa kuharibiwa, hata wakati wa majaribu. Daniel and his three friends, they held on firmly, walishikilia sana Jehova Mungu wao, na chochote kile, iwe ni sheria, iwe ni kwamba hakuna hekalu la kuabudu, iwe ni kwamba waruhusiwi kuomba Mungu wao, hiyo yote haikumtisha Danieli. Walikaa karibu na Mungu wao zaidi. Kanisa la Kenya na ulimwengu kote, ijapokuwa tukutani kuabudu kanisani, lakini popote pale tulipo unaweza ukakaribia Mungu wako. Unaweza ukaamua kama Danieli ya kwamba kutoshiriki kanisani hakutakuzuia. Nashukuru Mungu, tumezuiliwa tu kuabudu kama watu wengi, lakini bado hakuna sheria ya kusema usiombe. Bado hakuna sheria ya kusema kwamba usitafute Bwana. Bado hakuna sheria inayosema ya kwamba usiende kanisani kwa wakati wako na kuomba na kuwa na wakati na Jehova Mungu. Hiyo sheria bado. We are still allowed to worship God. Kwa hivyo tuko afadhali zaidi kuliko Daniel. And therefore let's hold on to our God so firmly kwamba hata wakati huu badala ya kudhoofika kiroho, badala ya kuwa baridi kiroho, tutaongezeka zaidi, tutaimarika zaidi, tutakuwa na nguvu zaidi. Daniel hakupungua, Daniel hakudhoofika, Daniel hakuweza kuwa mnyonge. Hata katika uhamisho aliongezeka, alibarikiwa, alipanda mamlaka zaidi, aliheshimika zaidi, na jina la Bwana Mungu ilitukuzwa kwa maisha yake na vijana wale, hata kule uhamishoni, nchi isiyokuwa inamjua Jehova Mungu. Mfano wa pili ambao tunaweza kuangalia ni Yusufu. Akiwa Misri, kijana yule alienda akiwa kijana mdogo, anatenganishwa na watu wao, anapelekwa nchi ambayo haimjui Jehova. Kumbuka Farao alivyoambia Musa baadaye, aliuliza Musa, Bwana ni nani? Who is the Lord? Na akasema simjui Bwana, na hivyo sitaweza kumtii. I don't know the Lord and I will not obey him. That is Pharaoh. Hawakujua Mungu wa Yusufu. But Yusufu alipofika Misri, kuanzia ujana wake na kuendelea na mapito yote mpaka kuwa prime minister na hata kuleta jamii yake pale, alishikilia Mungu wake mpaka watu wake walipoongezeka, mpaka alipoingia katika nafasi ya utawala. They knew that Joseph ana Mungu wake mwenye anamuinamia, mwenye anamwabudu. Ujumbe wangu mchana wa leo, ili tuhifadhiwe throughout all the challenges, hebu tumshike Mungu wetu kwa ukaribu zaidi. Hakuna sababu yoyote ya kusema eti hatuabudu na kwa hivyo siombi. Hakuna sababu yoyote ya kusema makanisa imefungwa na kwa hivyo sitaweza kuendelea na kuongezeka kwa imani. No, you have every opportunity and every right kuweza kushikilia Mungu wako karibu zaidi. Maandiko yanasema Danieli 11:32, wamjuao Bwana Mungu wao watakuwa hodari na watafanya milipuko. Paulo anasema kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza na mstari wa 12, anasema kwa sababu ya injili hii nimepata mateso haya, na anasema lakini si tayari, kwa sababu ninamjua yule niliye muamini. Number 4, tunaangalia tunahifadhiwa kupitia ama katika lisaa la uharibifu. How are we going to be preserved? Na maandiko yanasema ya kwamba kwa sababu ya mambo haya ambayo umefanya utahifadhiwa. Tunaangalia ile mambo ambayo tunafanya ili tuweze kuhifadhiwa. Kumbuka is by grace na si kwa matendo. Number 4, be sensitive and alert. Kuwa makini sana na kuweza Elewa njama za adui yako pia. As you also, unapoamini Mungu akupitishwe, unapoamini Mungu akuhifadhi. Kwa mfano, tunapoamini Bwana atuhifadhi throughout janga la corona, let's also macho yetu iwe wazi, hisia za kiroho ziwe wazi, na tuanalyze adui yetu tunayopambana naye. Why am I saying so? Shida sio shida tu, shida ina kusudi yake, na kila shida na sababu yake. Hali unayoipitia si hali tu, ina kusudi yake. Aidha ni mtihani, aidha ni majaribu, aidha ni mpango wa shetani wa kukuzamisha, aidha ni uchawi. Shida sio shida tu. So please, it's important to be sensitive. Unapojipata katika hali yoyote ile, na unapomwamini Bwana ya kwamba nitakulinda na saa ya uharibifu, lakini unapokuwa katikati ya hiyo saa ya uharibifu, usifunge macho na ufunge akili. Jaribu kuchunguza kinachoendelea, jaribu kuchunguza mpango wa adui ni nani, ni gani. Jaribu kuchunguza shida hii kusudi yake ni gani. Mifano miwili ambayo nimekupatia, Waisraeli walipoenda utumwani miaka 70, what was the problem? Ni kuuliza, why are we in exile? Na walipoulizana maswali kama yale, wanatambua it is because of rebellion, uasi ambayo tumeasi Mungu, maisha ambayo tumeishi kuanzia mababu zetu, ndio maana tumeletwa utumwani. Mfano mwingine, Misri, Waisraeli miaka 430, mbona tuko utumwani? Mbona Farao anatutesa? Tusikae utumwani tunakuuliza, why are we here and why are we suffering the way we are suffering? Tusipouliza maswali kama yale, hatutaweza kuona jibu na sababu ya kuondoka kwa ule utumwa. Walijiuliza maswali na wakajua baba yenu Ibrahimu aliambiwa na Jehova Mungu uzao wake utakuwa hapa miaka hii, lakini baadaye Jehova atawatoa kwa mkono hodari. Tuko kwa situation gani? Corona, well, coronavirus, COVID-19. Why are we here? Shida ni gani? Tatizo ni gani? Hata sio tatizo, lakini swali ni hii ni nini? Kusudi yake ni gani? Yatoka wapi? Malengo yake ni gani? Ni ugonjwa wa kawaida? Na kama si ugonjwa wa kawaida ni nini? Kusudi lake ni gani? Chanzo chake ni nini? These are questions that we must ask ourselves, ikiwa tutaweza kuhifadhiwa through na tuweze kupona kwa janga hili. We must ask ourselves this question. Kwa nini tuko kwa issue kama hii? Alafu kisha tukijiuliza maswali kama yale, tuone njama ya adui, na tukiona njama ya adui, hapo ndipo tutaweza kucapitalize katika udhaifu wake na kuweza kushinda. Mfano mzuri naweza toa hapa ni Mordekai ama pia Daudi, lakini tuanze na Mordekai. Mordekai ni kitabu cha Esther, na kitabu cha Esther ni kitabu kizuri sana. Ni kwa sababu kwanza, kuanzia chapter 1 mpaka chapter I think 8 ya Esther hakuna jina la Jehova linatajwa, lakini matendo ya Mungu inatajwa, matendo ya ajabu. Pia Mordekai alikuwa katika hour of trial, alikuwa katika lisaa la uharibifu. Pia wako utumwani for 70 years, walikuwa kule utumwani Babylon. Na maandiko yanasema akiwa pale, napenda Mordekai kwanza alikuwa very sensitive, alikuwa anachunguza what is happening na anaangalia, ana monitor movement za wateka nyara wao. Biblia inasema jambo la kwanza, akaona udhaifu fulani, akajua kwa ikulu kuna shida. Malkia Vashti ameasi mfalme na amefutwa kuwa malkia, amepewa talaka kwa mke mfalme, na therefore there is a vacancy. Na maandiko yanasema na mfalme ametangaza mabinti wawetu waletwe ili waweze kuwa na a beauty contest na mfalme aweze kutafuta mke. Na Mordekai akiwa pale, as sensitive as he was, akajua there is an opportunity here. Kuwa sensitive. Nikuambia hivi unaponisikiliza na kunitazama, sio kila lisaa la uharibifu inafaa kukuharibu. For your information, majanga mengine ni opportunity za utajiri kwa watu wengine.
Ukweli ni kwamba kuna watu korona itaathiri kimaisha, kuna watu korona itaacha maisha yao imebadilika, imekuwa dhaifu, wamekuwa hohehahe. Korona itaacha wengine wakiwa ni mayatima, itaacha wengine wakiwa ni wajane, itaacha wengine wakiwa hawana wazazi, hawana wana wao. Lakini pia korona itaacha wengine wakiwa ni matajiri zaidi ya vile walivyokuwa. Be sensitive. Katika kila jaribu kuna mlango wa kutokea, na katika kila situation unayojipata ndani yake kunaweza kuwa ndani ya hiyo situation, as bad as it is, kunaweza kuwa na opportunity ya kuinuka kwako. So be sensitive. Mordekai alikuwa very sensitive, na ijapokuwa alikuwa ni mtumwa, maandiko yanasema bawabu tu pale, kwa bawabu tu, a soldier, security man. But the Bible says akaona opportunity, na kwa sababu hiyo opportunity akaingiza binti yake, na maandiko yanasema, you know the story, Esther akachaguliwa kuwa malikia. Another opportunity, adui alipoanza kuinuka Haman, Mordecai was very sensitive kujua this is the enemy. Na kama si sensitivity ya Mordecai, ijapokuwa Esther alikuwa bado ni malikia, Wayahudi wangeangamia. I pray kanisa la Kenya, tafadhali Mungu atusaidie tuwe very sensitive in the spirit na kuona whatever is happening right now, kuelewa njama na makusudi ya corona, kuelewa mizizi ya corona, wazazi na wajukuu wa corona, ili tuweze kudili na corona inavyopaswa kudiliwa nao. But I want to declare also in the name of the Lord that corona ijapokuwa imetoka wapi, haijalishi makusudi yake ni gani, haijalishi masters wake ni nani, corona, you are bound to fail in the name of Jesus. Hawezi kuangaisha kanisa la Kristo, hawezi kuangaisha ulimwengu milele. Daudi ni mwingine ambaye aliona opportunity katikati ya shida, alitokea akapata majeshi yote yameondoka, yanatoroka, yanaogopa Goliath. Kila mtu anatoroka. But to David, Goliath was an opportunity. Goliath was an opportunity. Oh, I pray kwa mtu ambaye unayemtazama na hata tulio hapa, au I pray ya kwamba corona hii itakuwa ni opportunity yako ya kupanda juu, itakuwa ni opportunity yako ya kuongezeka, itakuwa ni opportunity yako ya kubarikiwa zaidi. Corona hii haitakuzamisha, itakufanya uende juu zaidi. Maandiko yanasema all things work together for good. May corona also work together for your good in the name of Jesus. Hallelujah. Amen. So nikupatia ya mwisho, nimekupatia ngapi? Nimekupatia 4 so far. Nimekuambia kwamba Bwana anatuhifadhi katika hali zote za kuharibika, anatuhifadhi. Maandiko yanasema nitakuhifadhi na saa ya uharibifu. Na tukasema there are conditions to that. Condition ya kwanza ni kuamini kwamba hifadhi neno la subira. Ya pili, shika ulicho nacho sana. Ya tatu, kusudia kukaa na Mungu wako karibu zaidi. Karibia zaidi, shika yeye sana. Ya nne, kuwa sensitive, fungua macho, chunguza sana. Tunasemanga mchore sana adui yako mwelewe. Usikae tu na kupambana na adui yenye umjui. Usifunge tu corona, I bind, I bind, I bind you. Chunguza sana whatever you are binding, uelewe ni nini. And why so? For your information, kuna zingine ambao hata ukibind hazibindiki. And then as I said, situation zingine huwezi ukafufisha. Yusuf alijaribu kujiondoa gerezani, it never worked. 70 years ilikuwa determined wakuwe pale uhamishoni, hawangeweza kupunguza, ilikuwa ni wakae 70 good years. Napomalizia, namalizia na hii number 5, ili tuweze kuwa preserved kupitia kwa the hour of temptation ama lisala uharibifu. Ya mwisho kabisa nikupatie, be your own priest. Be your own priest. Kuwa kuhani wako mwenyewe. Hallelujah, Bwana Yesu asifiwe sana. I like this. Kuna nyakati zingine hakuna kuhani wa kusimama nawe, na si kwamba makuhani wameenda strike. Like wakati tulio ndani yake, Makuhani ni wengi wanataka kuomba, mioyo yetu inachemka. We really love our people and we love to do what the Lord called us to do. But many times wakati wa lisaa la uharibifu, I want you to hear this very well. Wakati wa lisaa la uharibifu, mara nyingi unajipata uko peke yako. Thank God tuko katika Agano Jipya. Maandiko yanasema sisi ni uzao wa kifalme, ni ukuhani mtakatifu. We are a holy priesthood. Na maandiko yanasema Jesus Christ our Lord ndiye the high priest. Na kama yeye ndiye high priest, sikiliza, Wakristo wengine wote, every other believer is a priest. We have only one priest today, ambaye ni Lord Jesus Christ our Savior. Wengine wote, wachungaji, washirika, manabii, apostles, wote ni makuhani wa Bwana. Na there comes a time, wakati ambapo kila mmoja ni akae katika ofisi yake ya ukuhani. Daudi ni mtu wa Mungu ambaye namheshimu. Japokuwa alikaa katika Agano la Kale, Daudi sana sana alielewa mambo ya Agano Jipya, na kuna mambo aliyafanya kwa ufunuo ambayo yangefanyika tu under the new covenant, like kula mkate ya onyesho, the show bread, which actually is supposed to be the Holy Communion ambayo tunakula. Agano la Kale hawakuwa na kitu kama hicho. Ingine ni hii ambayo nakuambia saa hii, kitabu cha Samueli wa kwanza 30 mstari wa 6 na wa 7. Daudi ameenda na majeshi yake kupigana na wamerudi, walikuwa wanaishi mahali panaitwa Ziklag. Waliporudi Ziklag, maandiko yanasema ya kwamba wakapata kumbe walipotoka wanaume wote, adui naye alikuja nyuma yao akachoma hiyo Ziklag yote na akachukua kila mtu aliyekuwa pale kama mateka, wake wa Daudi wote. Maandiko yanasema wake zake wote na watoto wake wameenda mateka. So when the men returned, kila mtu alipata kwa nyumba yake, jamii yake imeenda. Na maandiko yanasema walipoona kwamba Ziklag tauni yao imechomwa na jamii zao zimechukuliwa mateka, zimeenda na adui, maandiko yanasema walilia wanaume mpaka ikawa hakuna mwanaume ana nguvu tena za kulia. Na baada ya kulia wakaangalia Daudi wakamwona, wewe ndiye sababu ya kuteseka tunavyoteseka, wewe ndiye sababu ya jamii zetu zimeenda. Na the Bible says wakataka kumpiga Daudi mawe. Mstari wa 7 maandiko yanasema, mstari wa 6 maandiko yanasema, lakini Daudi akajitia moyo katika Bwana. Na mstari wa 7 ndio muhimu sana. Maandiko yanasema kwamba akaitisha naivera, akamwambia Abiathar. Abiathar alikuwa ndiye kuhani. Daudi hakuwa kuhani, lakini Abiathar alikuwa ndiye kuhani, mwana wa Ahimeleki. Akamwambia Abiathar, nipe hiyo naivera yako. Naivera ni nguo, an ephod, ni nguo ambayo ilikuwa inavaliwa na makuhani ya kuomba, ya kuhudumia watu. Na kawaida Daudi angeenda kwa kuhani amwambie, jifulie ama jifunike naivera na uniombee. Kuhani alikuwa pale, aliomba kuhani mwenyewe akamwambia, hey kuhani Abiathar, naomba unipe naivera yako. Si kwamba jifunike naivera uniombee, nipe naivera yako. And the Bible says alipopewa naivera akauliza Mungu, nifuate hii jeshi ama nisifuate? Mungu akamwambia fuata, maana you shall overtake them and you shall surely recover all. What am I saying? Daudi aliamua, kuhani hupo, lakini wakati kama huu ni saa yangu ya mtihani, ni saa yangu ya kuharibiwa, na ni saa yangu ya mimi nikuwe kuhani wangu mwenyewe. There comes a time, wapendwa, that you ought to be your own priest. Na hasa wakati kama wa corona, when hakuna mtu ambaye anaweza kutusaidia kwa maombi as we used to have. This is a time ya kila Mkristo popote pale alipo, you be your own priest. Na kwa sababu tuko katika Agano Jipya, na kusii jifunike na idara yako, be your own priest. Simama kwa nafasi yako kama kuhani, simama mbele zake Jehova. Chochote ambacho ungefanya Na ungependa bishop akuombee, simama mbele za Bwana ujiombee. Chochote ambacho ungependa apostle akuombee, jipeleke mbele za Bwana jiombee. Chochote ambacho ungependa kwenda kanisani ili uweze kuombewa na kuwekewa mikono, sasa jifunike na ivera, alafu jipeleke mbele za Bwana na Bwana akusaidie, maana wewe ni kuhani pia, kama hata apostle alivyo ni kuhani pia. This is very important. Wakati kama huu kila moja tukue kuhani wetu wenyewe na Bwana Mungu atatubariki. Isipokuwa ni kila moja kuelewa, as David understood ya kwamba this is a time I don't need anybody to pray for me, ni mimi nisimame kivyangu. Nami nataka niwatie moyo wapendwa, wakati huu ambapo ibada haziendelei kanisani ilivyokuwa zinaendelea, ni wakati wa kila moja popote tulipo, popote tulipo, kila moja ni kuhani kivyake. Usingoje kutiwa moyo kuwa wewe ndo wa kujitia moyo na kutia wengine moyo. Usingoje kuombewa kuwa wewe ndio wa kuombea wengine na kujiombea. Usingoje wewe ndio wa kuwekewa mikono, wewe kuwa wa kuwekea wengine mikono na kujiwekea mikono katika jina la Yesu Kristo. The Lord bless you mightily. Na waombea kila moja ulio hapa na unayetazama mkanda huu, utakaotazama video hii, na kuombea kwamba Bwana akuhifadhi kupitia lisaa la uharibifu, na kuombea kwamba korona hii haitakuharibu kwa chochote kile na kwa njia yoyote ile, na kuombea ya kwamba korona hii haitakupunguza kwa jinsi yoyote ile, lakini korona hii itakuacha ukiwa stronger than you were before, itakuacha ukiwa umeimarika zaidi, itakuacha ukiwa na nguvu zaidi, itakuacha ukiwa umebarikiwa na kupanuka zaidi. In the name of the Lord Jesus Christ. May the Lord bless you and keep you. Tafadhali angalia hiyo channel yetu, kama unaweza kusubscribe na kuomba uweze kusubscribe hapo chini kuna hiyo subscription, just finya hiyo button ya subscribe uweze kusubscribe kwa channel yetu. Utaendelea kupata mikanda mingine kama hii na maujumbe mengine kama haya, na Bwana atakubariki sana. Hadi wakati mwingine tutakapokutana kwa video nyingine. The Lord bless you and preserve you throughout this situation and throughout this time. In Jesus' name. Shalom. God bless you and peace be with you in Jesus' name. Amen and amen.